Kenya hii yetu inataka ukombozi, na ukombozi, nimesikia ndugu yangu amesema jamii ya KANU, sisi kama Wakenya wa chini tungependa tukomboe Kenya kutoka kwa mikono ya serikali ya KANU, si ni sawa? Tutakomboa kijia gani? Number one, nitakosoa hapo mwenzangu ameongea kuhusu Matiang'i. Wewe nitakukosoa. Kitu cha kwanza, Matiang'i tumempatia kitu cha kwanza, tumempatia alikuwa waziri wa elimu. Number one, Matiang'i aliharibu shule kabisa. Matiang'i kitu cha kwanza hakukuwa anaheshimu walimu. Matiang'i kitu cha pili, Matiang'i alikuja akiwa na kifua kali sana katika Jamhuri ya Kenya. Ndio hiyo ikarudi serikali kuu ikaona Matiang'i ako na kiburi, yani ako na madharau, ujinga na kichwa ngumu, anatumia kifua kwa hiyo sekta ya education. Ndio hiyo Matiang'i akapewa kuwa interior. Matiang'i kitu cha kwanza, hiyo kazi alikuwa anafanya kimabavu, na hakuna kiongozi ambaye atafanya kazi kimabavu. Kitu cha kwanza, Matiang'i huyo huyo alikuwa na watoto, na hiyo force yenye alikuwa anatumia kuua vijana wetu, watoto wadogo, akienda kuwatupa River Yala. Hiyo ndio kitu cha kwanza yenye imetoa Matiang'i nje ya kukuwa kiongozi. Niseme hivyo ni kwa nini? Kiongozi inastahili akuwe mpole, akiona hapa mahali haiendi mzuri, unatumia nguvu mingi, unatumia nguvu kidogo na unalegeza. Tumeona deputy president wakati alikuwa kwa hiyo sekta interior, huyo jamaa anaitwa nani, Kindiki. Huyo jamaa alichapa kazi vizuri sana. Alichapa kijia gani? Alikuwa na huruma, alikuwa akiona kumezidi, anaambia watu wake punguzeni,
Kenya itaki huruma.
punguzeni, sababu wakati unaingia ndani unaforce vile Matiang'i alikuwa anafanya hiyo, unaanza kuonyesha ujinga yako mapema. Kitu cha kwanza, Matiang'i alikuwa kiongozi mzuri sana, na lakini hiyo ujinga yenye alikuwa anatumia ati kifua, kuenda na kifua, hiyo ndio imemtoa kwa Max. Number one, tuko
Hii namba yake
na viongozi kama Natembeya. Natembeya ni kiongozi ambayo anaweza kuunganisha watu wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na mtu anaitwa Simba Arati. Simba Arati ni mtu mwenye anaweza ongoza Jamhuri ya Kenya. Shida ya kwamba ya Simba Arati kitu moja, kikapu ya Wakisii haijai kikombe. Ya nini niseme hivyo? Wakisii wote hata wakipiga kura haijai kikombe.
simsime hiyo kitu
Simba Arati alikuwa mtu mzuri sana, na lakini saa hii mkombozi ambaye atakomboa Jamhuri ya Kenya ni Natembeya, sababu Natembeya ako na kilo. Niseme hivyo ni kwa nini? Chagueni watu ambao wako na ujuzi, si ati ule mtu ambaye anatumia kifua. Nikirudi nyuma kidogo, tuko na mheshimiwa Samuel Arama. Huyo ni kiongozi. Samuel Arama ni kiongozi wa nini? Huyo mtu kazi yake inaonekana. Huyo number one tick. Tuko na mtu kama Natembeya, huyo number one tick.
president bwana.
Haya, yani ninasema kwa wale watu ambao wanaweza chapa kazi. Tuko na mtu kama Babu Owino, kama Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa wa kubeba mawe, huyu jamaa wa street amechoka.
Sumoe huyu mtu hapo.
Huyo jamaa kama amechoka. Tuko na Babu Owino. Babu Owino ni mchapakazi. Babu Owino hata ni mzuri sana kwa urais. Sisi kitu ambao tunataka kusema, wale madikteta, wale wenye walikuwa udikteta, watu kama Raila Amolo Odinga, watu kama William Samoei Ruto, kina Uhuru Kenyatta, wale watu wafunge virago waende nyumbani.
Ama ni aje wapendwa?
Hakuna, waendelee
Ni kwa nini Raila kitu cha kwanza amefunza hiyo watu kama hawa kubeba mawe? Hiyo mawe imewasaidia na nini?
kuwapiga.
Hiyo mawe wakati wewe unaenda kwa street, wakati wewe Mjaluo unaenda kwa street, wewe Mluhya unaenda kwa street, nyinyi mnaonekana wajinga, mlibeba mawe, mkasema Gen Z, mkabeba mawe, mkafanya nini? Baadaye Raila ako wapi?
Si ako na Ruto,
Wacheni kutumika kama wajinga, especially nyinyi Wajaluo. Mnatumika kama wajinga. Huyu jamaa vitandawili akianguka, anaanguka, kumbe anataka kitu kupitia kwenyu. Sasa ningependa kusema hivi, Raila Amolo Odinga amechoka.
tumezoea.
Vile anasemanga punda imechoka, yeye ni punda na amechoka. Aende Bondo auze samaki. Kitu yenye tungependa vijana wako, Babu Owino wako, kina Wajackoyah wako, wakuje tuwaunge mkono, waende nyumbani, wazee waende nyumbani, vijana watawale nchi.
Toa baba yako atuongoze.
Na lakini ningependa niambie vijana, msichague huyu mtu ambaye anaitwa Matiang'i. Matiang'i ndo atakuwa dikteta mbaya sana hata kuliko Ruto.
Hii ndio ubaya ya kulelewa na mwinjilishi.
Sasa kitu yenye ningesema, watu tukae chini tupige hesabu, especially Wajaluo, msikafuate Raila, sababu mkifuata Raila ataenda kuwatupa mtoni. Saa hii amewatupa kwa mtoni. Sasa nyi Wajaluo, hii tabia yenu ya kubeba mawe ati baba baba baba, wachaneni nayo.
2027 tunaanza na wewe na mawe.
Wachaneni nayo. Sababu ya nini? Huyu jamaa vitandawili kazi yake ni kumobilize watu, kuvunja maduka za wenyewe. Saa hii ako wapi?
Kwa serikali
Amewacha kwa mataa. Sasa mkuwa na akili, wachane kutumika kama mafala. Yeye huyu jamaa vitandawili anaenda retire, atawacha nani?
atatuacha sisi kama watu wa mawe.
Kwanza wewe, kitu cha kwanza hauna point. Kitu yenye ningependa kusema, tuungane, tukue kitu kimoja. Mtu mwenye anawezana na mtu mwenye anawezana kuongoza nchi ya Jamhuri ya Kenya ni kijana mchapakazi ambayo anaitwa Natembeya,
Mwenye hajaoa.
ambayo anaitwa Natembeya, ako na ujuzi na ujuzi yake ilionekana, sio kama ujuzi ya Matiang'i ya kupeleka watu River Yala.
Mwenye hajaoa.
Kwanza Matiang'i alitupa Wajaluo sana River Yala.
Kenya tuwezi ruliwa na Mungu.
Sina mengi, barikiwe.